Kwa kuhusu upande wa sisi wanasheria, mwananchi anaweza akaja hapa anapata huduma ya ushauri wowote. Sisi jukumu letu pia kutoa ushauri nasaha. Wakati mwingine mtu anakuwa anafikiri ana tatizo lakini sio tatizo. Kwa hiyo akikuelezea unaweza kusema hili linaweza kwenda mahakamani, lakini hili kwa nini usifanye moja, mbili, tatu? Kwa sababu nahisi huku mahakamani procedure ni ndefu, unaweza ukafikia mahali kakugharimu au na madhara yake, mkifika mahakamani hamtopatana na ndugu zako au huyo mwenzio unayekinzana naye. Kwa hiyo hilo pia ni katika jukumu la wakili, unamfanyia counseling, au mwingine anakuja ameshakuwa na wasiwasi kwamba maisha yake yameisha. Kwa hiyo unamwambia hapana, hapa kuna sheria inasema hivi, utapata haki yako hapa hapa hapa. Kuna wengine wanakuja anajua kwamba nikiweka mwanasheria nitashinda kesi, lakini uwezo sina. Mawakili tunatakiwa tulipwe. Kwa hiyo unamwambia kwamba kuna maeneo ambayo unaweza ukapata legal aid kwa kigezo kilichowekwa na sheria ya legal aid, kwamba kama kipato chako unaonekana hakitoshi, unaweza ukapata huduma bure. Kwa hiyo pale unamwelekeza nenda kwenye chama cha mawakili wa Tanzania ambako sisi ni wanachama pia. Sasa chama kama chama inachukua dhamana ya yule kumhoji, na akionekana kweli huyu anahitaji msaada na uwezo hana, tunapewa sisi tena mawakili ambao ni wanachama kwamba jamani, kuna kesi hii mkamwakilishe huyu. Kwa hiyo kunakuwa na special instructions zinaenda mahakamani kwamba mteja huyu hatakiwi kuchajiwa, kwa sababu ukiacha charges zetu sisi pia kuna charges za mahakama. Sasa zile za mahakama ukiwa na ile barua mpaka mwisho, hata katika kutoa haki, kuna kesi nyingine zinahitaji upande mwingine umlipe mwingine gharama za nani hiyo. Sasa kwenye msaada wa sheria mara nyingi mahakimu na wao wanakuwa fair, wanasema kwa kuwa imekuja kwa msaada wa sheria kila mtu atabea kosti zake. Kwa hiyo mwananchi anakuwa amefarijika, amepata faida kwa staili hiyo. Sasa wengine hawajui hayo maeneo ni wapi tutapata, lakini sasa pia na sisi mawakili tunapata shida inapofikia kwamba msaada ni bure. Mtu anataka saa nyingine hata nauli ya kutoka nyumbani aje mahakama kutoa ushahidi, si niliambiwa bure, mimi hela sina. Sasa mimi kama wakili nafanyaje? Kwanza silipwi kwa ile kesi, alafu mteja anasema mimi nashindwa kuja kutoa ushahidi kwa sababu nauli sina. Sasa una balance, ukiona kwamba ni kitu ambacho unaona unaweza ukamudu, ni unasaidia kama wengine wanavyosaidia, lakini wananchi wanatakiwa wafahamu kwamba serikali imejitahidi kuweka haki kwa kila mtu mwenye uwezo na asiyekuwa na uwezo bado anaweza akapata haki yake kwa kupitia maeneo niliyoyataja, kama hizo wanaotoa msaada wa kisheria wako kama TAWLA pia, ambapo hata mimi mwenyewe ni mwanachama. Tumeshiriki sana kwenye kesi za wanawake ambao umeshaachwa, mume ndo amebaki na mali, wewe huna hela. Kwa wakienda kule wanaturudishia tena mawakili, jamani wanachama, kuna kesi hizi tunaomba mtusaidie, tunachukua.